Mkoa wa Mwanza ulianzishwa rasmi mwaka 1963 na ukiwa na wilaya 4 ambazo ni Ukerewe, Geita, Mwanza na Kwimba. Mwaka 1972, baada ya sera ya madaraka mikoani, wilaya zaidi zilianzishwa kwa kuanza na Magu mwaka 1974, Sengerema mwaka 1975, ikaja Misungwi mwaka 1995, Ilemela na Nyamagana zilianzishwa mwaka 2002 ambazo zilikuwa zinaunda wilaya ya Mwanza. Mwaka 2010 mikoa mipya ya Geita na Simiyu ilianzishwa na kuundwa kwa mikoa hii mipya ilifanya mabadiliko ya wilaya katika mkoa huo. Mkoa huu ulianzishwa ukiwa na dira kuwa taasisi ya mfano nchini kwa kutoa huduma bora katika kushauri masuala ya kiuchumi na kijamii kwa wadau wake wote na dhima ya kuimarisha mifumo ya serikali za mitaa na kuratibu huduma za maendeleo ya jamii na kiuchumi kwa wadau wetu kwa kutoa ushauri, huduma za kitaalamu na kutekeleza mambo ya kisheria kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza.
Majukumu ya ofisi ya mkuu wa mkoa ni kuhakikisha wananchi wote na wote walioko ndani ya mkoa wako salama, wao pamoja na mali zao. La pili ni kuhakikisha kunakuwa na hamasa kubwa na usimamizi na uratibu wa shughuli zote za maendeleo ya sekta ya umma na sekta binafsi. Lakini tatu, kuhakikisha kwamba kuna uzingatiaji wa sheria na utii wa sheria. Sasa yote haya ukiyajumlisha pamoja ndio unapata majukumu ya msingi ya ofisi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa mkoa na mfumo mzima katika mkoa. Sasa unaweza kuyanyambulisha ukapata madogo madogo mengi kutoka kwenye haya makuu matatu.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi, unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya wakala ya serikali mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Halmashauri ya Jiji la Mwanza lilianzishwa kama mji mnamo mwaka 1892 ikiwa na lengo la kuwa kituo cha utawala kwa uzalishaji na ukusanyaji wa pamba katika kanda ya Ziwa. Mnamo mwaka 2000 ilipandishwa kuwa na hadhi ya halmashauri ya jiji likiwa ni la pili kwa ukubwa baada ya jiji la Dar es Salaam. Jiji hili linakuwa kwa kasi likiendana na jitihada za utekelezaji wa serikali mtandao.
Jitihada ambazo zimechukuliwa na serikali katika kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakwenda kulingana na mabadiliko ya teknolojia ni kufunga mifumo mbalimbali ya kimtandao katika kuendesha, kusimamia, kuratibu, kupanga shughuli mbalimbali za utekelezaji wa kila siku.
TEHAMA imekuwa ni nyenzo muhimu sana katika kuboresha utendaji wa serikali katika ngazi mbalimbali na sekta mbalimbali. Tuna mfumo wa Basic Education Information Management System ambayo inachofanya ni kucapture taarifa za msingi katika usimamizi wa elimu ya msingi. Lakini ukija hata kwenye mifumo ya ulinzi na usalama, polisi sasa hivi wanatumia sana mifumo ya TEHAMA hata kwenye kutrack, kutafuta na kubaini uhalifu. Polisi wana kitengo kubwa sana cha TEHAMA ambacho kinasaidia kwenye money laundering, kwenye kutrack uhalifu, na imetusaidia sana kwenye maeneo mengi.
Na mafanikio tulionayo kwenye jeshi la polisi kwenye kudhibiti uhalifu kwenye mkoa wetu wa Mwanza, matumizi ya mifumo ya TEHAMA imechangia kwa kiasi kikubwa. Lakini kuna mifumo mingine ipo kama ya usimamizi wa utumishi kama Lawson, ambao taarifa za watumishi ziko kwenye mfumo huu.
Serikali ilikuwa ikipoteza mapato kwa kutumia mifumo ya kianalojia maarufu kama vitabu vya risiti katika ukusanyaji wa mapato. Baada ya changamoto hii, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yaani TAMISEMI, ilianzisha mfumo unaotumia TEHAMA kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato na kuufunga mfumo huo katika halmashauri zote hapa nchini zikiwemo halmashauri za mkoa wa Mwanza.
Wilaya Magu tunatumia mfumo wa Local Government Revenue Collection Information System, ambayo ile mfumo inatuwezesha badala ya kuendelea kutumia paperwork, sasa tunatumia electronics system. Kwa hiyo imeturahisishia kazi nyingi, tumeondokana na paperwork katika wilaya Magu. Yaani badala ya kufanya kazi ambayo ungeweza kufanya kwa siku 10, unaweza ukafanya kwa siku moja na ukamaliza.
Ukusanyaji wa mapato kwa kutumia mfumo wa kielektroniki, tuna vyanzo mbalimbali vya mapato. Kwanza tuna mfumo wa ukusanyaji mapato katika chanzo cha kupaki ushuru wa maegesho. Kuna chanzo kingine ni ushuru wa kupakia na kupakua mizigo. Chanzo kingine ni chanzo cha uzoaji wa taka ngumu na taka laini. Lakini chanzo kingine vile vile kuna kitu inaitwa service levy, kuna ushuru wa maduka na vile vile kuna huduma za vyoo. Mfumo huu wa kielektroniki umekuwa na manufaa makubwa kwa sababu siku za nyuma tulikuwa tukitumia mfumo wa analojia, au niseme ni mfumo ambao unakatiwa risiti, manual receipt. Sasa hapa kulikuwa na mianya ya kupoteza mapato ya halmashauri yetu ya jiji la Mwanza. Lakini tangu tulipozindua ukusanyaji mapato kwa kutumia mfumo huu wa kielektroniki, tumeona mabadiliko makubwa.
Hii mashine imeunganishwa moja kwa moja mpaka halmashauri ya jiji la Mwanza. Ina maana pale ninapomkatia mteja, halmashauri pia inaonekana kwamba nimetoa risiti kwa mteja ya kiasi kadhaa, ambayo kwa sisi huku ni shilingi 2000. Kwa hiyo nitakapomtolea mteja risiti, basi kule pia itaonekana kwamba nimetoa risiti ya shilingi 2000 kwa mteja. Mashine hizi zinatumika kukusanya ushuru hapa stendi ya Nyegezi kwa kumfuata mteja pale alipo, ambapo ni basi husika. Ukifika pale unaandika risiti yako kwenye mashine, na baada ya kuandika risiti yako kwenye mashine, basi utaitoa katika mashine. Utaandika jina la basi, utaandika namba, plate number ya basi. Baada ya hapo utaitoa na kumpatia muhusika, na then naye atakupatia hela, basi biashara inakuwa imekwisha. Kutumia hizi mashine kumetuondolea usumbufu wa unapokwenda na mteja hawezi kukuuliza maswali mengi, na pia anakuwa na uaminifu sana. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwetu kwenda kuchukua hela kwa mteja, sababu amekuwa na uaminifu kwamba hii hela ninayoitoa naitoa kihalali, kwa sababu anaona unamkatia risiti kwenye mashine na ni risiti ambayo inatoka moja kwa moja kwenye mfumo.
Halmashauri ya wilaya ya Magu ni kubwa sana na mapato ni mengi. Katika kila vijiji na kata tuna watendaji wa vijiji. Katika ngazi ya kata tuna afisa kilimo wa kata, afisa maendeleo ya jamii ya kata, mtendaji mwenyewe wa kata na mtendaji wa kijiji husika pale makao makuu ya kata yalipo. Hawa wote katika wilaya nzima, wilaya ya Magu, wameweza kupewa maelekezo jinsi gani ya kutumia, maana hii ni teknoloji. Walipewa mafunzo wakaona jinsi gani ya kutumia hizi mashine na wako wanakusanya mapato kwa kutumia mashine.
Zile post machine zimeungwa moja kwa moja na mfumo wa kibenki. Yule mtendaji akikusanya fedha kule vijijini, ina maana moja kwa moja keshia ambayo yuko halmashauri, main keshia wa revenue anamuona akiwa anakusanya kutokana na ule mfumo jinsi walivyoseti. Kama ile post machine atakuwa ameizima, unajua kabisa kwamba imezimwa kwenye pointi fulani.
Sasa hivi baada ya maamuzi ya serikali ya kwamba serikali tunaanza kukusanya wenyewe, si mimi kama mtendaji pamoja na wataalamu wangu tunakusanya ushuru kwenye maeneo yetu. Kwa mfano tuna stendi, tuna choo pamoja na hili soko. Kwenye kukusanya tunatumia POS mashine ambayo ni mashine rahisi sana kuweza kuitumia, na tunatoa risiti kupitia kwenye printer hii. Maana vitabu ilikuwa ni kazi ngumu. Alafu pia vitabu vilikuwa na matatizo yake. Maana mtu anaweza akakusanya na akafanya anavyotaka yeye mwenyewe, lakini tofauti na mashine. Kupitia hii mashine kwanza wanaamini, kwa sababu hii mashine unapoandika unaandika jina la mlipaji mwenyewe. Hela yoyote inapoingia kwenye mashine haina ujanja mwingine tena, tofauti na kuiwasilisha inapotakiwa. Wao kwa hiyo wanafurahia, hata kipindi unapowatoza hawana ubishi sana. Wanasema wako tayari kwa sababu hela inakwenda kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya halmashauri ya wilaya ya Magu.
Mimi naona hii ya sasa hivi ni haki zaidi, kwa sababu hela inaingia serikalini, tofauti na zamani unapewa tu listi, huwezi jua hela inaelekea wapi, na zilikuwepo listi za kufoji. Au zamani saa zingine unampa tu mtoza ushuru, saa zingine asikupe listi. Kwa hiyo sasa hivi na imani kabisa kwamba hela inaingia serikalini, ina maana sina wasiwasi kabisa.
Niseme tu mfumo wa makusanyo ule kwenye serikali za mitaa umesaidia sana, kwa maana kwamba kwanza mwanzo kama mtakumbuka kulikuwa na utitiri wa mawakala, na tatizo lilikuwa moja tu, mawakala wengi, lakini ufanisi ulikuwa sio mkubwa kiasi hicho. Na mimi niseme mawakala hawakuwa wabaya, ila nafikiri mfumo ulikuwa bado haujaboreka, ndio ninachokiona hiko. Lakini sasa mifumo imeboreka, tumefika wakati tumepunguza nafasi ya mawakala na watendaji wenyewe sasa wametoka zaidi kwenda kusimamia makusanyo.
Cha kwanza ni accuracy ya takwimu za vyanzo vya mapato. Unajua kabisa, kwa mfano kodi za majengo, unajua kabisa na majengo 43,000. Inatusaidia kujua chanzo gani kinafanya vibaya, chanzo gani hakifanyi vibaya. Hii inatusaidia kufuatilia. Bwana mkubwa, tukiangalia kwenye system, mwezi uliopita ulikusanya milioni 10. Sasa hivi umeshuka kwenye 6. Shida ni nini?
Kwanza imetusaidia ku control au kusaidia kupunguza upotevu wa mapato, kwa sababu unajua binadamu kawaida, binadamu hupenda kitu kinachokatazwa natural. Kwa hivyo umemwajiri mtu anatakiwa kuchukua shilingi 500 kwa mtu ambaye ameegesha gari pahala fulani au anaondoka katika kituo fulani. Kwa hivyo wanaweza wakanegotiate badala ya kuchukua shilingi 500 ile ikaingia kwenye mfuko wa serikali, inaingia kwenye mfuko wake. Kumbe katika mfumo huu wa kielektroniki, ukisha gonga risiti kishatoka, tayari mkurugenzi anafahamu nimeshaingiza kiasi fulani cha fedha.
Kwa ujumla hii mifumo imemsaidia kila mtu ambaye ni mshikadau katika halmashauri ya jiji la Mwanza, kwa sababu kwanza kwa walipa kodi imewaondelea ule usumbufu wa kwamba mtu anatakiwa aje pale jiji moja kwa moja, kwa sababu kuna wengine ni wafanyabiashara kwamba kwake muda ni hela, kwamba ukimwambia atoke dukani kwake aje halmashauri kulipa hela, alafu atoke halmashauri aje kuchukua risiti, yani ilikuwa inaleta usumbufu, na ilikuwa inaleta usumbufu katika kutunza takwimu za wateja, kwamba unakuta kwamba ile kumbukumbu ya mteja kwamba alilipa kuishia lini ilikuwa inakuwa ngumu. Akija pale asipomkuta yule mhasibu anayehusika au asipokuta mtu anayejua kwamba takwimu za huyu ziko wapi, ilikuwa inakuwa shida.
Nafikiri kipindi cha nyuma watu walikuwa wana imani zaidi kwamba ile hela haifiki moja kwa moja serikalini, lakini kwa sasa hivi wameona mashine hizi tunazotumia, wameona kabisa hii hela moja kwa moja inaingia serikalini na inafanya kazi za wananchi. Kwa hiyo ndio maana watu wengi kwa wingi wamekuwa wakikata ushuru wa kupaki magari.
Vile vile tumeondokana na hoja ambazo mwanzo zilikuwa zinatokea ambazo hazina msingi, kwamba unakuta wakaguzi wanafika, unatafuta mtu ambaye anakusanya chanzo fulani hapatikani kwa sababu yeye ndiye ana vitabu, inaandikiwa kwamba kuna vitabu vimepotea, kumbe havijapotea, mtu anavyo tu nyumbani kwake, hajapata taarifa ya kuvileta ili vikaguliwe. Au saa nyingine vinakaguliwa, unakuta kwamba utunzaji, kwa sababu kila mtu ana namna anavyotunza vitu vyake nyumbani, unakuta amevitunza vibaya, maandishi mengine yamefutika. Kwa hiyo inakuwa ngumu sasa kwa mkaguzi kupata uhakika kwamba hiki kiwango ndo kimekusanywa. Lakini sasa hivi kwa sababu iko kwenye system kwamba watu waliolipa atakuja kulinganisha na ile iliyoingia benki.
Mashine zile zimetusaidia sana katika kuongeza mapato, lakini pia kuondoa upotevu wa mapato pia.
Kwa sababu zile mashine unapolipia pale na yule anapokuandikia ile risiti inakwenda moja kwa moja kwenye akaunti za mamlaka za serikali za mitaa ambazo zipo, na kwa hiyo ile system na kile kimashine ambacho anacho yule mtu anayehusika, iwe ni sokoni, iwe ni kwenye parking system, iwe ni mahala popote ambapo inatolewa huduma zinazotakiwa kulipiwa za hela kidogo kidogo hizi, kwa kutumia ile mashine unaona kwamba umechangia kwa serikali, na kwa hivyo utaboresha huduma zitakazotolewa kwa wananchi, kwa sababu ni kupitia makusanyo haya ya madogo madogo ndio tunaweza kutoa huduma nzuri, tukarekebisha barabara, tukatoa huduma nzuri ya afya, tukatoa huduma nzuri katika sekta nyingine ambazo zinakugusa wewe mwananchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwasihi sana mamlaka, kuwasihi sana wananchi kupenda kulipa kwa mahala ambapo panatumia mashine hizi. Lakini kwa mamlaka ya serikali za mitaa zote nchini, mahala ambapo kuna matozo haya madogo madogo ya ukusanyaji wa moja kwa moja, zitumike hizi mashine za EFD badala ya kutumia karatasi. Kwa hiyo kwa wale ambao bado wanashindwa kununua hizi mashine, utafika wakati wananchi watawagomea kabisa kukusanya kutumia karatasi. Na mimi sitamshangaa na ninawaunga mkono wananchi ambao watakataa kuchangia kumpa mtu pesa ampe karatasi, kwa sababu haelewi uhalisia wa kile anacholipia kama fedha hiyo inaingia serikalini. Lakini kupitia zile mashine, na tutajaribu kuzipa alama maalum, tutajaribu kuzipa alama za maalum ili zijulikane kwamba hizi sasa hizi ni za kweli za serikali, ili itakapotumika kukusanya mapato iweze tujue kwamba ni kweli hizi ni za mamlaka hii na zinakusanya mapato na fedha ile inaingia kwenye akaunti za mamlaka ya serikali ya mitaa husika.
GoTHOMIS ni mfumo ulianzishwa na Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yaani TAMISEMI, na kufungwa katika hospitali zinazosimamiwa na wizara hiyo kwa lengo la kurahisisha ukusanyaji wa mapato na huduma kwa umma.
Mfumo wa GoTHOMIS hapa wa hospitali unatumika kuchukua taarifa za wagonjwa na viwango vya fedha walivyolipa.
Katika hospitali ya rufaa ya mkoa Sekou Toure tumebahatika kuwa na mfumo wa ukusanyaji mapato, na huu mfumo ni mfumo ambao tumeuanza kwenye mwaka 2014. Baada ya kuinstall huu mfumo, tuligundua kwamba tulianza kukusanya mapato yakaongezeka kwa spidi kubwa sana. Tulikuwa tunakusanya shilingi 700,000 mpaka 8 kwa siku, lakini baada ya mfumo kuwepo tukaanza kukusanya shilingi milioni 2 mpaka sasa hivi tumefikia milioni 3. Kwa hiyo hapa utaona kuna mabadiliko makubwa ambayo tunaweza kuyasemea mfumo huu ni moja ya mfumo ambao umesaidia sana katika swala zima la ukusanyaji mapato na vile vile kupatikana kwa vyanzo vya chanzo cha mapato ambacho kinaweza kusaidia hospitali katika kuboresha huduma zake.
Upande wa maabara huu mfumo umeturahisishia kazi. Kipindi cha zamani tulikuwa tunapokea karatasi kwanza, majibu tunajaza kwenye request form ya mgonjwa, alafu baadaye tuna rekodi kwenye kitabu, alafu ndo tunakuja kumpatia majibu. Lakini kwa sasa hivi mgonjwa anakuja moja kwa moja maabara, na ukifungua ndani ya mfumo unaona jina lake, vile vile unampima pamoja na kujaza majibu yake kwenye mfumo, vile vile ukisendi majibu yanarudi kwa daktari. Kwa hiyo inatupunguzia kazi vile vile.
Kwa kweli mfumo umeturahisishia mambo mengi, kwa sababu sasa hivi nikitaka kupata particulars au data, takwimu za mgonjwa yote, akishaniambia tu jina lake au kinitajia hata namba yake ya simu, na uwezo wa kwenda kwenye mfumo kule, nikamwambia administrator yule aingie, tukamtafuta na tukajua huyu mgonjwa alitibiwa hapa kwetu. Kwa hiyo umerahisisha vile vile swala la kitakwimu, swala la utunzaji takwimu, swala zima la kupata kwa uharaka mgonjwa ambaye alishawahi kutibiwa katika hospitali yetu.
Mgonjwa anaweza akaja, kwa sababu sisi ukishamlipisha mgonjwa ndani ya ana malipo yake ya risiti ile ni kuanzia siku 1 mpaka siku 7. Anapokuja anaweza ukampa risiti, akishaipoteza unaweza kuingia ukareview kwenye system ukampata kirahisi na ukamtolea ile ripoti, ina maana akaendelea na matibabu bila usumbufu zaidi.
Kitendo tu cha kupata takwimu za wagonjwa tulionao na wateja tulionao inatupa picha ya haraka kwamba hata dawa tulizonunua zile zimetumikaje. Kwa hiyo kwenye dawa imesaidia vile vile kwenye utunzaji wa dawa, na ndio maana inakuwa ni vigumu kuhamisha dawa kama ilivyokuwa mwanzoni, kwamba unaweza kuzitoa tu store bila kuwa na takwimu zozote na mtu asijue kiurahisi.
Tunavyotoa huduma za hospitali ni kama revolving fund, kwamba hela inaingia na kutoka, kwamba usipokuwa hela imetoka, ina maana kwamba mwisho wa siku tunaweza halmashauri yenyewe ikashindwa kutoa huduma hapa. Kwa sasa hivi tumeweza kwamba Hela, kwa sababu hela yote inayoingia inaingia kwa wazi na inawapa wale wagonjwa, anatoa hela yake akiwa na uhakika kwamba inaingia moja kwa moja, kwa sababu inaingia kwenye mfumo, anaenda kumuona daktari, tofauti na kwamba awali ambavyo ungeweza kwenda kumuona daktari bila kupita pale, au kwamba labda daktari anakwambia utakuja unione ofisini kwangu bila kuwa amesajiliwa. Nikiongelea mfumo wa GIS unatumika kutupa taarifa za kaya, yani kwamba tunatambua nyumba kwa kutumia mfumo wa GIS. Alafu ina maana tukishatambua nyumba, mwanzo tulikuwa tunautumia wakati tukiwa na proper tax. Sasa hivi proper tax imeondoka, tunautumia katika taka ngumu. Mfumo wa GIS ni mfumo wa picha ambao kwamba nyumba zote zile object zilizopo chini zilipigwa picha, kwa hiyo zikawa zinapata mtaalamu wa kuja kuchambua kuweza kujua kwamba ni kipi ni kipi, anafanya data cleaning. Kwa hiyo sasa kwamba hiyo nikiunganisha na mfumo wetu wa mapato ni kwamba baada ya kuscreen zile data wakajua kwamba ipi ni nyumba na mmiliki wake ni nani, zinaingizwa kwenye huo mfumo wa GIS, alafu wanazi export kwenda kwenye mfumo wa LGRCIS.
GIS ni mfumo unaotumia softwares mbalimbali za kompyuta. Kwa mfano ukawa na ArcMap au tunasema ArcGIS, lakini pia unaweza ukawa na layer ya vitu mbalimbali ambavyo unahitaji. Kwa mfano unaweza ukawa na layer ya majengo, unaweza ukawa na layer ya viwanja, unaweza ukawa na layer ya biashara mbalimbali zilizopo mjini. Kwa kutumia hiyo, walau una uwezo wa kuona majengo yote yaliyokuwepo hapa Mwanza mpaka mwaka 2015. Yale majengo unaona vivuli vya majengo. Kwa kutumia vile vivuli vya majengo, unahitaji sasa utengeneze mfumo wa kurahisisha namna gani unaweza ukafikia kila kivuli unachokiona. Kwa baada ya kupata zile sifa, lilifuatia zoezi la uthamini ambalo lilitupelekea kupata thamani ambazo tumekuwa tukizitumia kwa ajili ya tozo la kodi ya jengo. Sasa kwa wazo hili la kufanya ukusanyaji wa ushuru wa taka ngumu, tunabadilisha sasa zile sifa zote tulizokuwa tumeziandika kwa ajili ya kutoza kodi ya majengo, tunazihamishia kwenye swala zima la ukusanyaji wa taka ngumu.
Halmashauri yetu kwa kupitia mfumo huu wa kielektroniki ni kwamba imetusaidia kutengeneza database kwamba tunaainisha vyanzo mbalimbali vya mapato. Kwa mfano idadi ya nyumba. Kwa hivyo inakusaidia kufahamu kwamba oho, katika chanzo cha property tax tutakusanya kiasi fulani. Lakini vile vile kwa upande wa magari, sisi huku Mwanza tunaita daladala, Mwanza nani, daladala wa haisi whatever. Tunazo haisi ngapi? Tuna magari mangapi yanayopaki kwenye maegesho mbalimbali ya halmashauri yetu? Kwa hiyo mfumo huu wa GIS unatusaidia kuestablish, tunatengeneza database kufahamu kwamba tuna idadi kiasi gani katika chanzo husika.
Mpaka sasa TEHAMA imeleta mabadiliko makubwa katika kurahisisha utendaji kazi serikalini na kurahisisha huduma kwa umma na kwa gharama nafuu. Taasisi za umma mkoani Mwanza inaendelea na mikakati ya kuboresha mifumo ya TEHAMA ikishirikiana na eGA.
Bado tunaendelea. Kwa mfano, tunataka sisi tuanze kutoa hati katika siku zile siku 7. Hati za viwanja siku 7. Lakini fikia mahala pia tunasema tufanye serikali kwa uwazi. Mtu mwingine yeyote, wewe ukiwa sehemu unataka kuangalia mapato ya jiji la Mwanza, unaingia kwenye mfumo, unaangalia, unaona. Kwa hiyo kwenye utoaji wa huduma tukitumia hizi huduma za serikali za mtandao, mimi nadhani tutapunguza gharama za uendeshaji wa serikali yenyewe, tutapunguza safari za mara kwa mara kwenda huku kwenda huku, sababu mtu ataniomba kitu, nachungulia, najibu hapo hapo. Tunashauriana. Kuna zile juhudi nimeona serikali mtandao sasa, video, tunafanya mikutano kwa kutumia video conference.
Katibu mkuu yuko utumishi kule, na mimi niko pale kwa mkuu wa mkoa. Tunazungumza mada, alafu wanatuunganisha na wenzetu. Yaani ukuta kwamba ile Tanzania imekuwa kama kijiji, ndio hiyo sasa. Kwamba tunaweza kufanya mkutano kwa wakati huu, mtu wa Songea, mtu wa Mwanza, mtu wa Kigoma, mtu wa Mtwara na Dar es Salaam. Tukafanya vikao, tukapanga mipango ya serikali, namna ya kuitekeleza, kubadilishana uzoefu. Sasa kuliko zamani Dodoma tukutane.
Katika hospitali yetu ya Rufaa ya Mkoa Sekou Toure tunaendelea kufikiria mikakati mbalimbali ya kuboresha hususan eneo la mfumo huu wa ukusanyaji mapato. Kwanza tunataka tuendelee kufunga huu mfumo kila mahali. Nikisema kila mahali na maana kwamba katika vitengo vyote, nikianzia mapokezi mpaka mochwari. Kwa maana hiyo tutakuwa tupoteze tena takwimu zetu mahali popote. Pili, tunaendelea kuendelea kuongeza usimamizi wa karibu kwa kushirikiana na taasisi nyingine, mfano kwa kushirikiana na Serikali Mtandao, kwa kushirikiana na TAMISEMI ambayo ndio wizara yetu, pamoja na Wizara ya Afya.
Mashirikiano yakiwepo, kwa sababu kile kitengo cha serikali ya mtandao kimeanzishwa kwa lengo kwanza la monitor, mbili kufuatilia, tatu kutoa technical support, kuhakikisha kwamba dhana nzima ya serikali mtandao watu wanaielewa, wanaitekeleza na kuitumia. Kwa hiyo sisi na taasisi ya serikali mtandao tumekuwa na mahusiano, wanatupa ushauri wa kiufundi, lakini wao wamekuwa kama ndio washauri wetu masuala mazima ya teknolojia, kwa sababu wataalamu waliobobea bana wa fani hii wako pale. Wananchi wategemee mambo makubwa. Lengo la serikali ya awamu ya 5 kama inavyojieleza ni kutoa huduma bora zilizotukuka kwa wananchi wake, na kupitia serikali mtandao ni kwamba ndio ili tuweze kutoa huduma hizo kwa wananchi lazima tukusanye mapato, tutumie teknolojia kutusaidia kupunguza matumizi, ile hela zinazoongolewa na zenyewe zikaongeze nguvu kwenye kusukuma maendeleo. Sasa wananchi matarajio yawe makubwa ni kwamba tutawapa huduma bora katika maeneo yote.
Matumizi ya TEHAMA serikalini, teknolojia ya habari, mawasiliano, kuboresha utendaji kazi na utoaji wa huduma kwa umma kwa ufanisi, kwa gharama nafuu, wakati wowote, mahali popote, wewe, kwa gharama nafuu, wakati wowote, mahali popote. Iga upatikanaji wa huduma za mtandao kupitia simu za mkononi zipo, mfumo bora uendeshaji.